Yes, katika roundup bwana, nimejaribu kuzunguka zunguka pale kama ilivyokuwa kawaida ya roundup, kuzunguka katika peji tofauti tofauti za mitandao ya mastaa hapa Tanzania. So nikabahatika kupita pale katika ukurasa wa Nasib Abdul Diamond na nikaweza kuona meka Insta story, ni chat ambayo imeweza kutolewa na Tanzania Chart, inasema kwamba top 10 most Shazam song hapa Tanzania, yani miongoni mwa nyimbo 10 ambazo zimetafutwa sana katika mtandao wa Shazam. Unajua, yes, wenyewe wanasema kwamba Shazamdi ambazo zimetafutwa tafutwa sana pale. Yes, sasa according na Tanzania Chart wanasema kwamba ngoma hizo 10 ambazo zimetafutwa sana katika app ya Shazam, yes, hapa Tanzania, ngoma za Kitanzania ambazo zimetafutwa sana katika mtandao wa Shazam bwana ni namba 1 inashikwa na Diamond. Yeah. Hapo chat unaiona kabisa. Yeah, nyimbo ya Diamond ambayo inaitwa Show, ambapo hii ni ya Diamond Platnumz, wameshazam takriban watu milioni 2 hapa Tanzania. Good thing kabisa. Ni ngoma ya Show ya Diamond kupitia app ama katika mtandao wa Shazam, basi imeweza kushazamdi na watu milioni 2 hapa Tanzania. Yes, lakini pia nafasi ya pili imeweza kushikwa na Mavokali. Yeah, ingawa ni kitambo sana Mavokali hajaweza kutoa project, lakini kuna project yake ambayo iliweza kusumbua sana ambayo inaitwa Commando. Commando ya kwake Mavokali imeshika nafasi ya pili katika ngoma 10 ambazo zimetafutwa sana katika mtandao wa Shazam, ambapo wenyewe umetafutwa na watu milioni 1.8. Yes, lakini pia nafasi ya tatu once again, hii ni tracking ama korabo kati ya Juma Jux pamoja na Nasib Abdul Diamond Platnumz. E bwana, imeweza kutafutwa na watu pale ama kushazam katika mtandao huo wa Shazam kwamba watu milioni 1.4. Yes, lakini pia nafasi ya nne imeshikwa na Jay Melody. Jay Melody bwana, ngoma yake bwana pale katika mtandao wa Shazam imeweza kutafutwa na watu milioni 1.3, ngoma yake Nakupenda. Good thing. Lakini pia nafasi ya tano hapo kwenye list according na Tanzania Chart, nafasi ya tano imeweza kushikwa na Harmonize na track yake ambayo inaitwa Single Again, miongoni mwa tracking ambayo ilifanya vizuri sana hapo miaka iliyopita, ambapo Single Again kwake Harmonize imeweza kushazamdi na watu milioni 1.2 hapa Tanzania. Good thing kwa Harmonize. Lakini nafasi ya sita imeshikwa na Diamond once again baada ya kushika nafasi ya kwanza na ngoma yake ya Show ambayo imeshazamdi na watu milioni 2, lakini hapa Diamond ameingia tena na ngoma yake ya Komasava imeshazamdi na watu milioni 1.1. Yes, miongoni mwa tracking kali sana ambayo iliweza kusumbua sana miaka kadhaa kidogo, na mpaka sasa hivi ukizungumzia joint kali, ngoma kali za Diamond, basi huwezi ukaiacha kutaja Komasava, ni miongoni mwa track ambayo imesumbua. Nafasi ya saba inashikwa na nani? Inashikwa na Mi Amor. Yes, no. Hii Mi Amor ni ngoma, ni nyimbo ya Toto Badi Mario inaitwa Mi Amor, ni miongoni mwa track ambayo iliweza kumshirikisha mwanadada kutokea pale nchini Kenya ambaye anaitwa huyu anaitwa Jovial all the way kutoka pale Kenya, ambapo ngoma hiyo ya Mario Amiamo imeweza kushazamdi na watu milioni 1. Lakini pia nafasi ya nane imeshikwa na ngoma ya Diamond ni ya kitambo sana, ambapo inaitwa African Beauty, ambapo imeweza kushazamdi na watu milioni 1 bwana. Yes, ni miongoni mwa track ambayo imeweza kumshirikisha jamaa kutoka pale Marekani anaitwa Omarion. Yes, miongoni mwa track ambayo imesumbua. Nafasi ya tisa tena Diamond ameingia na ngoma yake ya Wa. Hapa bwana ngoma yake bwana imeweza kushazama na watu 711,000, lakini pia hapa kuna ngoma ya tena Diamond Inama featuring na Fally Ipupa imeweza kushazama na watu 710,000. Of course hii ni charting ambayo imeweza kuachiliwa na wanetu kutokea hapa Tanzania. Ni Tanzania Charting ambayo sasa hivi imejikita sana na masuala ya kutoa data namba za wasanii mbalimbali kutokea hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla na bara zima la Afrika. So Diamond bwana ameweza kuingiza nyimbo kama nne hivi. Yes, hapo unaiona Shum, lakini pia unaiona hii ameshirikishwa, hii ni ya Jux, Enjoy. Lakini hapo Diamond akaweza kuingiza tena Komasava na nafasi sita ikashika kwa ni track yake ya pili kwenye list hiyo. Pia akaweza kuingiza tena ngoma ambayo ni African Beauty. Yes, Hiyo ni ya tatu, lakini wa tena inama. So ngoma kama nne hivi. Shout out kwake. Of course, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuweza kupeana zile taarifa zote za kiburudani kwenye masuala mazima ya wasanii. Leo kwenye round up pia nimeona nipite nayo ili kuweka haya mambo yote ya uwe sawa. Mimi naitwa Dimswati Msafi, nyuma ya kamera yupo director Joe X.